Unywaji wa soda una madhara katika mwili wa binadamu, na leo tutazungumzia madhara ambayo yanatokezwa na unywaji wa soda. Kitu cha kwanza kabisa, soda huwa inasababisha tatizo la kisukari. Unywaji wa soda, ikumbuke kwamba soda zina kiwango kikubwa sana cha sukari. So kwa mtu anayekunywa soda mara nyingi, ile sukari ya kwenye soda huwa moja kwa moja inasharabiwa na damu moja kwa moja na kuingia kwenye system hii ya mzunguko wa damu. Sasa ikishaingia kwenye mzunguko wa damu moja kwa moja kwa mtumizi wa soda kwa muda mrefu, huwa inasababisha tatizo la kisukari. So unaweza kukuta lifestyle ya mtu anayekunywa soda akiwa na umri labda wa miaka 15, akaendelea kunywa soda miaka 20, miaka 30, mpaka anafikia miaka 40, tatizo linakuja kuwepo, tatizo la kisukari. So halitengenezwi kwa muda mfupi, ni unywaji wa soda wa muda mrefu huwa unapelekea kupanda kwa sukari mwilini na hivyo kusababisha tatizo la kisukari. So kwa mnywaji wa soda anayekunywa soda mara kwa mara akiwa mtu mzima, huwa anaweza akapata hili tatizo la kisukari kwa sababu ya kiwango kikubwa cha sukari kilichopo katika soda. Tatizo la pili ambalo analipata mtu anayekunywa soda mara kwa mara ni ugonjwa wa moyo. Kwa nini? Kwa sababu ugonjwa wa moyo huwa unasababishwa na kiwango cha sukari kikiwa kingi katika damu. I mean, damu ikishakuwa na vitu kama sukari inavyozunguka pale huwa inasababisha wingi wa damu. So wingi huu wa damu huwa unasababisha tatizo la higher blood pressure. So kwa mtu anayefanya mazoezi sio nzuri sana kutumia soda, kutokana na kwamba hii sukari katika damu huwa inasababisha hata ukinywa maji, maji mengi yanakuwa yanafyonzwa na mwili kwa sababu kwenda kubalance kiwango cha sukari. Katika hali ya kufyonza kiwango kingi cha maji katika mwili huwa inasababisha mishipa ya damu kuwa na kiwango cha damu kilichochanganyika na maji mengi. Hali hii huwa inasababisha higher blood pressure, na mtu akishapata tatizo kama hili huwa anatumia vidonge fulani vya pressure ambavyo vinasababisha vinafanya kazi ya kuyaondoa maji yaliyopo katika mishipa ya damu. Hali kama hii huwa inasababisha mtu kukojoa mara kwa mara, kitu ambacho sio poa kwa mtu kuwa nacho, hasa kwa mtu anayefanya mazoezi ya athletics, mazoezi ya mpira wa miguu pamoja na mbio. So matatizo ni hayo yanaweza kusababishwa na unywaji wa kiwango cha juu wa soda. Tatizo la tatu ni tatizo la unene uliopitiliza. Ikumbuke kwamba sukari katika soda huwa inasababisha kiwango kikubwa cha kalori katika damu. Kiwango hiki cha kalori katika damu wanasema huwa kinaongeza kiwango cha unene. So mtu anayekunywa damu kama unamuona dada katika picha hii hapa, huwa inasababisha kuongezeka kwa unene ambayo ni tatizo katika afya ya binadamu. Tatizo la nne, unywaji wa soda huwa unasababisha ugonjwa wa mifupa. Ikumbuke kwamba soda huwa zinakuwa zina carbon ambayo hiyo ndio inasababisha soda zisiwe zinaharibika au kuoza. So kiwango cha gesi ile katika soda huwa inasababisha pia wiki mifupa inakuwa dhaifu. So kwa mnywaji wa soda kwa muda mrefu, mifupa kama ya meno, mifupa kama ya hii hapa ugoko huwa inakuwa mlegevu au inapungukiwa na madini ya calcium. So sio poa sana kunywa soda mara kwa mara, kwani huwa inasababisha tatizo hili la mifupa kuwa dhaifu. Lakini tatizo lingine la tano linasababisha ugonjwa wa ini. Kwa mnywaji wa soda kwa muda mrefu, akizeeka huwa anapata tatizo la ugonjwa wa ini, na ini linakuwa linashindwa kuchuja sumu vizuri katika mwili wa binadamu, ambayo hii inakuwa ni changamoto na wakati fulani huwa inapelekea mtu kupoteza maisha. So sio poa sana kutumia soda, na tunashauri mtu badala ya kutumia soda au anapendelea kutumia maji na matunda ambayo yanakuwa yanalishe katika mwili wa binadamu. Asante kwa kusikiliza.